Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Chama cha Mapinduzi kimepata bahati na heshima nyingine leo tarehe 18 ya mwezi wa 6 mwaka 2020 baada ya kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mjumbe wa kamati kuu, kuomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi, na nimepata bahati ya kusema naye kabla sijampokea rasmi kwa maana ya hatua hii ya awali. Kiongozi, karibu Chama cha Mapinduzi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ukiacha kwamba sisi tumefurahi sana, lakini mimi nakufahamu wewe ni kiongozi kijana, umeshika dhamana mbalimbali, tuliwahi kufanya kazi pamoja mkoa wa Mara.
Mkoa wa Mara.
Kwa hiyo niliposikia habari ya kwamba unapenda kujiunga na Chama cha Mapinduzi, nimetafakari sana, kulikoni?
Mimi ni Moses Matiko Misiwa, ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Tarime na ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Taifa na ni mshauri wa mwenyekiti wa Chadema Taifa Bwana Mbowe kwenye masuala ya sheria za kimataifa, maana mimi ni msomi wa masuala hayo ya kisheria za kimataifa. Nikipata ridhaa ya kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, tutakuwa na mwendelezo wa mambo mbalimbali. Ni kwamba kwa kweli tangu mwaka 2015 Mheshimiwa Rais alivyoingia madarakani, kumekuwa na reformation nyingi sana kwenye swala la madini kwa maana ya natural resource tulizonazo kwenye taifa letu la Tanzania, kitu ambacho amekifanya cha kipekee kabisa tangu historia ya nchi yetu. Alifanya marekebisho ya sheria mwaka 2017 kwenye sheria ya madini, kwenye social corporate responsibility. Mimi ni mtu ninayetoka kwenye maeneo ya madini, na ukiangalia section 105 ya sheria hiyo alifanya marekebisho yanayo incorporate sasa social uwajibikaji wa makampuni kwa wananchi, kitu ambacho hakikuwepo. Sisi tunaotoka kwenye hayo maeneo tumeneemeka sana, lakini tofauti na marekebisho hayo, alitengeneza sheria inaitwa Permanent Sovereignty on Natural Resource ya mwaka 2017, sheria namba 7. Hiyo sheria imetupatia umiliki sisi kama Watanzania kwenye masuala ya madini tulionayo. Kutokana na hilo najiona kama kamati kuu yetu ya chama inapoendelea kupinga kwamba hakuna anachokifanya, ninaona kama tunapoteza focus, na ninaona ninapomshauri mwenyekiti Mbowe kwenye masuala hayo ya madini ninaonekana kama tunakinzana sasa. Dhamiri yangu inakataa kwamba Mheshimiwa Rais amefanya kitu kizuri, lakini wao wanalazimisha kwamba hakuna alichokifanya. Hiyo ni moja. Lakini pili, nilimpatia mpango Bwana Mbowe, ni philosophy inaitwa Chinese Bamboo Tree. Hii ambayo uliona wanafanya operation inaitwa Chadema ni msingi. Nilimpa huo mpango na mpango huo ulimpa mafanikio ya kupata wanachama, lakini sasa yale mafanikio yanayotengenezwa kwenye chama hayajengi taasisi kwa maana ya taasisi kuimarika kwenye kwenda kwenye uzalendo wa taifa kama ilivyo gisti ya uanzishwaji wa vyama vingi nchini. Badala yake yale mafanikio yanalenga kuibomoa Tanzania na kutumika kama mwanya wa kufanya kazi ya mabeberu Tanzania, kitu ambacho ni kibaya sana. Sasa kama msomi ambaye ninamshauri kwenye masuala mazito na nyeti ya kimataifa, kama unavyojua chama chetu hakina wataalamu sana, lakini kwa utaalamu wangu na namna ambavyo nimejitolea, sasa ninaona kama sina uzalendo tena wa kulisaidia taifa langu. Ninaona kwenye mkinzano huo sasa siwezi kuendelea kufanya mambo ambayo sio stahiki yanayokinzana na lengo kubwa la serikali yetu, na hasa ibara ya 26 inayotuelekeza tulinde katiba yetu ya nchi na tulinde utaifa wetu.
Kiongozi, na leo nitaanza kukuita comrade.
Ndio.
Comrade, mimi kwa niaba ya wana CCM lakini pia viongozi wetu wakuu wa chama nikutangazie kwa hatua hii ya awali, karibu sana Chama cha Mapinduzi.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana. Ni kwa mara nyingine tena tunampata mwanachama mpya ambaye ana sababu za msingi na zenye mashiko kwa nini anajiunga na chama chetu cha Mapinduzi. Karibu sana Chama cha Mapinduzi.
Asante sana.
Asante sana.
Nifikishie salamu zangu kwa mwenyekiti wa chama na katibu mkuu Dr.
Asante sana. Zimefika hakika.
Mshindo.
Leo zimefika. Asante sana, asante.
Asante sana, lakini pia nawashukuru kwa kunipokea. Niko tayari kukitumikia chama changu kipya cha Mapinduzi.
Asante sana. Tuko pamoja sana na Mungu akubariki.
Asante sana. Amina, asante sana.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.